Tumalize na hili. Kesho kuna dabi ya Simba na Yanga, mechi ya kwanza ya ufunguzi wa ligi kuu msimu wa 2022 2023. Ngao ya jamii Simba na Yanga. Tumeona wamesajili, tumeona pia masherehe yao ambao wameyafanya hapa, sherehe zao za Simba Day pamoja na Yanga Day. Wamecheza mechi za kirafiki, tuna matokeo tunayajua. Kesho karata yako ni tupa wapi?
Mimi kwanza nawapa nafasi kubwa sana Yanga kupata ushindi katika mchezo wa kesho, lakini si mechi rahisi, ni mechi ngumu ambayo pia hata Simba anaweza akashinda, lakini nafasi kubwa nawapa Yanga kwa sababu moja kubwa kwamba Yanga wanaingia wakiwa na mwalimu yule yule, wakiwa na first squad ni ile ile ambayo inaanza, hawakuacha mchezaji, kwa maana kwamba huyu anatoka kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo ina maana timu yao ya ushindi bado wanayo, wameongezeka watu tu. Na kitu kingine, waliosajiliwa ni watu ambao hakika tuliweza kuona uwezo wao, pamoja na kuwa na poor performance katika mechi yao ya maonesho, lakini bado naamini Yanga ni bora kiwanjani katika soka letu la Tanzania. Lakini Simba siwapi nafasi kubwa ya kushinda moja kwa moja kwa sababu wana mwalimu mpya, na pia mbali ya kuwa na mwalimu mpya bado Simba ilikuwa inacheza msimu uliopita ikitafuta nani na nani wanaweza kwenda kufeed katika baadhi ya maeneo uwanjani kwenye wachezaji 11. Kwa hiyo wameajiri mwalimu mpya, wamesajili wachezaji wapya ambao pia wanawategemea, ndio hawa wanaweza kuja kuinusuru Simba kurudi kwenye makali yake. Kwa hiyo ina maana tunaenda kuiona Simba mpya kwenye first game hapo kesho. Kwa hiyo hiki kinaweza kikawapa matokeo au kikawanyima matokeo. Lakini Yanga kutokana kwamba katika 3 games against Simba, 4 games against Simba wametoka sare mechi mbili, wameshinda mechi mbili na bado wana nafasi nyingine na kikosi kile kile. I think kwamba they have a game for tomorrow.
Basi asante, nikutakie mchana mwema.
Nashukuru sana.